Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Tanzania yang'ara biashara duniani, yazindua nembo kujitambulisha. Dr. Mwinyi aimwagia sifa TanTrade, ataka kasi PPP viwanja Sabasaba. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili imeandika ufaulu kidato cha sita juu, 71 wafutiwa matokeo. Habari katika ukurasa wa 7. Barrick yaingiza trilioni 1.5 kwenye uchumi miezi 6. Habari katika ukurasa wa 7. SMZ Kiswahili silaha ya kulinda umoja amani. Kabudi ya msifu Samia kukikuza. Balozi asema ni nyenzo ya uchumi. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ruwaichi akemea kumtegemea Sangoma badala ya Mungu. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Biashara China Tanzania zazidi kuimarika. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nilo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni chekeche la CCM, wagombea matumbo joto, vikao CCM vyaanza kupitisha panga la mchujo, wajumbe wajipanga, watiania wapitapita, wasimulia walichokutana nacho vikaoni. Makala asisitiza haki akitoa onyo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ya Amos Makalla ikisema, tutatenda haki, tuteue watu kwa haki na tusione mtu. Tunapokwenda kwenye uchaguzi tuna mengi ya kusema, ikiwamo ilani, lakini yote yatanogeshwa tukiwa na wagombea wazuri. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwinyi apigia chapuo Made in Tanzania Sabasaba. Habari katika ukurasa wa 20. Tanzania imezindua nembo maalum ya Made in Tanzania huku ikitajwa kuwa hatua muhimu ya maendeleo nchini na itaitambulisha Tanzania kimataifa kama taifa lenye bidhaa zenye ubora, ubunifu na fahari ya Afrika. Habari katika ukurasa wa 20. Gazeti limeandika matumaini mapya ufaulu hisabati, matokeo kidato cha sita, asilimia 73 kiwango cha ufaulu kwa somo la hisabati 2025, asilimia 0.3 asilimia ya kiwango cha kupanda kwa ufaulu, asilimia 99 kiwango cha ufaulu wa wasichana na wavulana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. 71 idadi ya watahiniwa waliofutiwa matokeo wakiwamo 70 wa mtihani wa kidato cha sita na mmoja wa ualimu. Gazeti hili limeandika ghasia za tikisa Kenya, serikali yaongeza ulinzi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ACT Wazalendo wamjibu Samia kauli ya utulivu. Habari katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siku 11 mchujo CCM, joto la panda wawania ubunge uwakilishi. Kamati za siasa mikoa zitakuwa na kazi ya kufanya uteuzi wa mwisho wa udiwani na kutoa mapendekezo ya wagombea nafasi ya uwakilishi na ubunge kwa ajili ya kupeleka mapendekezo kwenye vikao vya juu. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Ndugu ya Amos Makalla inasema walioomba ridhaa nafasi za ubunge kwenye majimbo 272 ya Tanzania bara, na visiwani Zanzibar ni wanachama 5475, udiwani 15,000, hivyo jumla ni takriban 20,000. Gazeti limeandika matokeo kidato cha sita, wasichana wavulana wapimana nguvu ufaulu. Ufaulu waongezeka kwa asilimia 99.95. Masomo ya sayansi biashara yaongoza ufaulu, wanafunzi 70 wafutiwa matokeo. Habari katika ukurasa wa 3. Mwinyi ahidi mazingira wezeshi uwekezaji. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika LATRA yakumbusha utekelezaji wa maagizo ya Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 4. ACT kutumia mbinu tatu kutatua migogoro ya ardhi nchini. Habari katika ukurasa wa 4. Maandamano Kenya yadaiwa kuua 4 kwa kupigwa risasi. Habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii siku hii ya leo. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mwinyi, Tanzania kitovu cha biashara duniani, afungua maonesho 49 Sabasaba akiasifu kwa kuvutia zaidi wafanyabiashara 5734 kutoka ndani na nje ya nchi. Awataka Watanzania kupenda na kuthamini bidhaa zinazozalishwa nchini kwa lengo la kukuza viwanda vya ndani. Banda la Tanzania limetembelewa na watu milioni 4 katika maonesho ya Expo 2025 yanayoendelea Osaka, Japan. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kishindo ufaulu kidato cha sita, habari katika ukurasa wa pili. Polisi msiwaite watoto majina ya wanyama, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Abdullah anika mikakati kukuza lugha ya Kiswahili, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Rais Samia pongezwa kutaka Afrika kujitegemea kiuchumi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais afarijika boti ya uokoaji kushushwa Victoria, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Malima aonya mashirika yanayohatarisha amani, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Tulitazame sasa gazeti Jamhuri siku hii ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni heka heka 2025, majina ya wabunge mawaziri wa zamani yajitokeza kuwania ubunge majimboni, waliokuwa Chadema nao wachukua fomu CCM wakizua hofu ya yaliyotokea 2020. Zitto aibuka na operesheni Majimaji akirusha mawe makombora gizani. Wafuasi kanisa la Gwajima wakimbilia kwa watetezi wa haki za binadamu. Ndani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, habari picha inamuonyesha Steven Masele, Esther Bulaya, Zitto Kabwe pamoja na Deus Saif. Gazeti hili limeandika wananchi Ruangwa washika tama, uamuzi wa Majaliwa kutogombea ubunge wa waacha na butwa, baadhi wa mwagia sifa wakimtaja kuwa kiongozi wa mfano. Habari katika ukurasa wa 4. Ded akaidi amri ya mamlaka, ampiga chenga rais achukua fomu kinyemela kuwania ubunge. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. TRA avunja rekodi ya miaka 29. Habari katika ukurasa wa 12. Gazeti hili pia likiandika sitani kuna maisha baada ya uchaguzi. Habari katika ukurasa wa 7. Simba Sports Club kufumuliwa tena. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa division 1 178, division 2 96 na division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.
Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenyewe limeandika Dr. Mwinyi afungua maonesho Sabasaba, agiza nembo ya Tanzania itumike kikamilifu. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tutaendelea kukipa hadhi Kiswahili Hemedi, habari katika ukurasa wa pili. Ufaulu watahiniwa kidato cha sita wapanda, habari katika ukurasa wa 3. Zaeka ya ukodolea macho uchaguzi, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tanzania mwenyeji mkutano wa wadau wa hifadhi ya jamii Afrika, habari katika ukurasa wa 6.
Gazeti hili limeandika BRICS ya ilaani Israel, habari katika ukurasa wa 9, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, ufaulu kidato cha sita wapanda, NECTA yasema ufaulu huo umepanda kwa asilimia 99.95 kwa watahiniwa 126,135 waliofanya mtihani. Profesa Saidi aeleza watahiniwa 790 hawakufanya mitihani sawa na asilimia 0.62. Wasichana waliofaulu ni 61,000 sawa na asilimia 99.95, huku wavulana wakiwa 63,826 sawa na asilimia 99.95. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. NHC yajivunia kukamilisha miradi ya ujenzi, kuuza nyumba bei nafuu kwa Tanzania, habari katika ukurasa wa 7 pamoja na ukurasa wa 10. Gazeti hili limeandika NMB yabeba huduma za kibenki hadi kwa wateja popote walipo, habari katika ukurasa wa 3. Waajiriwa wapya ofisi ya mashtaka wapigwa msasa, habari katika ukurasa wa 2. Tanzania yang'ara masuala ya tehama huko Geneva, habari katika ukurasa wa 4. Wasafirishaji mazao kinyume cha sheria kuwajibishwa, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari lenyewe katika ukurasa wake wa mbele limeandika wachimbaji wadogo 127 wanufaika na mkopo wa bilioni 51.42. Dr. Kiruswa asema serikali ya awamu ya 6 itaendelea kutekeleza mkakati wa kuwawezesha wachimbaji wadogo kwa kuwapatia ujuzi ili kuongeza tija, usalama na ufanisi katika shughuli zao. Habari katika ukurasa wa 3. Wizara ya Fedha yatoa tuzo maonesho 49 Sabasaba. Habari katika ukurasa wa 3. Ufaulu kidato cha sita wapanda, habari katika ukurasa wa 3. Mkuranga msirudie makosa, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari katika ukurasa wake mbele lenye husema gazeti lako. Tumalize kwa kutazama habari za michezo na burudani siku hii ya leo. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba Sports Club yavamia dili la Aqua, wakala wa mchezaji Awaka akitishia kukimbilia FIFA kuzuia. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika kiungo mpya Yanga apewa miwili, Khalid Aucho amaliza utata, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti limeandika milioni 130 Benge kuvunja kwa mwezi Azam, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika chama la wana dakika 90, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ibenge ni jibu la mwisho Azam, hili ni swali, majibu yake ni katika ukurasa wa 15. Gamondi aanza rakipa Simba, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika transfer zone, kweli Gyökeres anaitaka Arsenal. Ndani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika FIFA World Cup leo Jumanne ni Fluminense dhidi ya Chelsea, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Pacome kimeeleweka Yanga, Fountain Gate kubaki ligi kuu leo. Hili ni swali, majibu yake katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika Simbu Remi wang'ara mashindano ya mkuu wa majeshi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. McKeith nalazimika kufikiri upya mipango yangu, habari katika ukurasa wa 22. Mtibwa kuwafanyia majaribio chipukize, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na gazeti hili linakamilisha udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa.